Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABALEVO kupitia akaunti yake ya Instagram. Bwana BABALEVO ameweza kuposti video akiwa na DIAMOND Platnumz kama ambavyo nimetoka kuletea video DIAMOND Platnumz alipoondoka pale Mlimani City. BABALEVO bwana alipanda kwenye gari ya DIAMOND Platnumz Rolls Royce, siti ya mbele kabisa. So akaenda mpaka nyumbani na nini, na walipofika hapa bwana, kuna madogo alikuwa hapo anamsubiria DIAMOND Platnumz kwenye geti, akaomba pale kipunga. BABALEVO akasema kwamba we acheni kumsumbua tajiri, tajiri aga tembei na hela, niombeni mimi. So BABALEVO akawa amewapa wale madogo pesa na nini, unajua zile. So yeah, BABALEVO bwana, kuna story hapo alikuwa anapiga na DIAMOND Platnumz ambapo ilikuwa ni issue ya gari, ambapo kuna huyu jamaa anaitwa Matutu Nyabange. Huyu ana Cybertruck. Hii ni gari ambayo huyu Matutu Nyabange anayo, na BABALEVO kipindi amekwenda kule Marekani, huyu Matutu Nyabange yuko Marekani. So BABALEVO alipoenda Marekani akawa ameiona hiyo Cybertruck na nini, akampongeza sana. Sasa BABALEVO anamwambia DIAMOND Platnumz kwamba inabidi pia aje anunue na yeye hiyo Cybertruck, na DIAMOND Platnumz akawa anasema kwamba hii gari nimeinunua dola laki, yani mpaka kuja kufika Tanzania ni dola 900,000 na kitu. Cybertruck ni dola 100,000. Kwa hivyo kuja mpaka kufika Tanzania ni dola kama 200,000, lakini hii imefika kwa dola 900,000. Kwa hivyo akasema ile ni chapu mno, kama mimi nikitaka na nini na vitu kama hivyo. Sasa nadhani tusikilize hapo maongezi yao.
Kuna B level bar.
Mzee wangu ndugu yangu.
Yeah,
Professional driver. Nakubali baba, una gari na nyota juu. Hii ndo Rolls Royce.
niko na tajiri B level bar.
Mimi ndo tajiri. Mimi ndo tajiri mimi.
Kile uliongeza zako mkenge kwenye neno la chawa, kumbe una akili timamu, kumbe wewe tajiri.
Mimi ndo tajiri. Mimi ndo tajiri Diamond,
Umwacha zako kwenye uchawa, kumbe wewe tajiri uko na mabilioni ya fedha.
unataka uninyime hela. Hii ni mbinu ya Diamond kuninyima hela eti mimi ndo tajiri. Eh bwana, sio mchezo lakini Rolls Royce bwana.
B level bar
Rolls Royce Diamond hapa ndo uliua. Hapa ndo maisha ya sanaa yalipofikia kwenye level ya juu kabisa. Rolls Royce ilishindikana, watu wameishia kwenye V8.
974,000. 974,000 dola.
Laki tisa sabini na nne dola ni zaidi ya bilioni 2.6 ndo hela za Kitanzania. Hapa sasa ndo level ya magari umeimaliza. Sasa hivi Bigi, nataka uniletee ile Cybertruck.
Sasa 100,000 dola hela ndogo sana.
Kweli
Sasa dola 100,000 dola
hii dola 900,000,
hii pa kufika hapa dola 974,000.
974,000.
Cybertruck pa kufika hapa 200,000, hela ndogo ya Cybertruck.
Cybertruck, Cyber kama milioni 500.
Actually gari uliona wewe Marekani ile ya Matutu alinunua kwa sababu yangu. Na hujajua.
Matutu na Matutu anakubali sana.
Kwa ndugu yangu, ile gari uliopanda Marekani ya Matutu ni gari yangu actually.
Matutu, yani anakuita uncle, uncle. Kweli?
Matutu kanunua kwa sababu yangu mimi. Umeelewa?
Matutu, niko na ndugu yako na anko wako hapo.
Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Nakusalimia mwanangu.
Haya, haya, haya,
Nakuaje? Ya,
fungua basi hapo.
Yaani, Matutu anko wako.
Umeelewa? Ile gari ile Matutu kanunua kwa sababu yangu.
Ile
Watibu.
Mwanangu.
Cyber. Matutu anakupenda sana Diamond.
Ya chai mwanetu.
Saidie kikadi kile blaza.
Wewe mwombe
Kikadi kiko nyuma hapo, angalia kwa mabausa.
Chibu, ya maji mwanetu.
Hela ma Diamond anatembeaga na hela. Chukua kwangu mimi, mimi ndo chawa wake.
Eh, mwanangu da.
Mimi si ndo chawa wake, kwani kwa kote.
Malebo.
Na wakotesheni.
Eh.
Marufuku kumomba hela Diamond.
Mondi, nashukuru sana mwanangu, hiyo hapo nyingine mimi nakubali sana, mimi naitwa Kiza mwanangu.
Niko na lukuya.
Da, nimefurahi kukuona.
Mafungua basi huyo.
Basi fungueni.
Fungua basi.
Wewe ndugu yangu unataka kupoteza ajira?
Mondi. Da, nimefurahi bwana.
Bwana, Anko Matutu, niko na anko wako.
Mondi.
Matutu chafu yangu.
Akakupenda sana Matutu.
Matutu mwanangu, ndugu yangu. Na ile Cybertruck uliopanda wewe ni Cybertruck yangu kifupi.
Oya, Chibu.
Matutu mimi ndio mwambia nataka Cybertruck akanunua kwa sababu yake.
Ameniambia Matutu ananiambia bwana
Sema sijaileta Tanzania bado imebaki kule na Matutu
Oya Balevo. Kadi Balevo.
la Matutu hata bigi bora uilete tu kiubishi kwa sababu ishaonekana.
Oya, anasema kadi zipo huku yule.
Ziko wapi? Anazo nanili mtu anaitwa Jamal na Kim.
hapo nyuma.
Muulize Kim.
Kim.
Na Matutu wapi?
Shika hii basi bwana, tufungulie bana.
Ona Matutu wapiga.
Tufungulie twende.
Ona Matutu wapiga.
Matutu anapiga. Wewe Matutu.
Wewe Matutu wewe.
Sasa hivi nilikuwa na mhoji Diamond.
Nimeambia BABALEVO kama Cybertruck ni Cybertruck yangu.
Nilikuwa namuoji na Matutu kapiga tulikuwa tunamuongelea kwenye video.
Nikamwambia Matutu Cybertruck ilopanda ni Cyber Matutu kanunua kwa sababu yangu. Ndio namwambia hapa.
Anko Matutu.
Namwambia BABALEVO kwamba
Cybertruck yangu.
ndio namwambia BABALEVO, naambia kama hujajua ile Cybertruck Matutu kanunulia mwanangu, nataka nichukue kutoka kwake.
Bwana Matutu kwa Matutu sasa hivi tulikuwa tunakusema hapa.
Anko mimi nilikuwa nakusubiri wewe niitie kwenye container tu.
Itie kwenye container ka, itie kwenye container ka.
Itie kwenye container baba, muda umefika.
Kwenye container.
Itie kwenye container kaka.
Basi asubuhi go. Asubuhi yako ukiamka nishtue basi tuitie kwenye container.
Itie kwenye container kaka. Nilikuwa naongea na BABALEVO sasa namwambia.
Sasa hivi tulikuwa tunakusema sasa hivi.
Baba Levo ananiambia kama hoja no Cybertruck, nikwambia ile Cybertruck ilopanda Marekani mtaalamu ni ya kwangu, yaani ndugu yangu Matutu kanunua kwa sababu yangu.
Ni ya kwangu. Matutu Nyabange. Anko. Bana, anko bana, anko amenibeba sana Marekani bana.
Namwambia hapa. Ah, ndio leo. Ah, sawa.
Marekani kanisaidia sana, naambia bana mimi nimemwambia ulipokuwa unaniambia unapompenda Diamond.
Matutu mnyamwezi ndugu yangu familia.
Ah, nikasema anko wako. Ah, nimesikia raha sana Matutu Nyabange.
Tutu.
Ijumaa nakuja hapo ya
Eh bana Tutu twe.
Kila kitu jo. Juruka, juruka, juruka.
Ah, njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu.
Matutu Nyabange.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza hapa, BABALEVO akaja akasema Lukuga bwana, alafu akamtagi hapa Matutu Nyabange. Huyu akaja akasema sema hiyo kofia bwana, mnaikumbuka wadau. Anasema kwamba inavaliwaga na nguo nyingi sana. Huyu akaja akasema usijichanganye, hiyo ana kwamba usijichanganye, huyo ana vikofia vinavyofanana vingi sana kama takataka. Anasema kama Guardiola tu, unaweza sema anarudia suti, ukimchunguza utagundua ni tofauti. Yakaja akasema umekalili kwa sababu kwamba watu wa Shabibi wakachukua kofia yanaovalia nguo nyingi. Yakasema pia kwamba aliwaambia anavalia nguo nyingi mkabisha. Yakaja akasema kwamba sio hiyo, ile ilikuwa ni ya ni Celtics. Yakaja akasema pia kwamba mwanaume wewe unaanza kudiskasi mtu alokuzidi maisha. Yakasema kwamba hiyo gari Sterling ipo kulia. Yakaja akasema ipo kushoto, kwa sababu kwamba kushoto bwana. Huyu akaja akasema kwamba ndio nakwambia ni cheap kuimport. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? By the way, huyu hapa anasema kwamba ndio nakwambia ni cheap kuimport left hand kuliko right hand. Anasema ndio maana watu wananunua sana Scania left hand, wanakuja kuzibadilisha huku huku kuwa right hand. Anaweza save kama milioni 30 hivi. Yakaja akasema acha kudanganya watu ni bei rahisi, kwamba acha kudanganya watu ni bei rahisi sana. Huyu akaja akasema
Anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo mdogo wangu mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani, kumbe yupo barabarani anaomba hela. Ni huzuni aisee. So huyo hapa ameona kuna mdogo wake anaomba hela kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kama ni kweli basi aibu kwenu dada yake na wazazi wake. Matutu Nyabange akaja akasema anko na anko la maanko. Yakaja akasema we mwambie afunge mkanda, haijalishi gari haijalishi gari kwenye sheria. Yakasema kwamba uliwahi kuta wamekamatwa hata spidi tu hawa. Kaka, sheria sio ya kutii kwa kila mtu. Kwa sababu kwamba kwani inatembea, yani gari imepakiwa alafu afunge mkanda. Sheria inasema ukiendesha gari funga mkanda. Sasa utafungaje mkanda na gari halitembei? Ukiwa choko jitahidi eti na kichwani ziwemo. Haya bwana.